Mkoa wa Tanga umekuwa mwenyeji wa mashindano ya netball ligi daraja la kwanza kitaifa ambayo yameanza Julai 5 na yanategemewa kumalizika Julai 18. Katika mashindano hayo viwanja viwili vinatumika ambavyo ni uwanja wa Bandari na uwanja wa Polisi Chumbageni. Katika ligi hiyo Thinkers TV tumeweza kushuhudia mchezo mmojawapo kati ya Polisi Tanga na JKT Mgulani. Na katika mchezo huo ulimalizika kwa JKT Mgulani kuibuka na ushindi wa vikapu 49 dhidi ya 34 vya Polisi Tanga, na mchezo huo ulikuwa kama hivi.
Naitwa Lulu Joseph. Ni kocha msaidizi wa timu ya Mgulani JKT. Mchezo wa leo ni mzuri, naona timu zimejiandaa, lakini mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu timu yangu ya Mgulani JKT imeweza kufanya vizuri. Kiukweli tulijipanga vizuri sababu tumefanya mazoezi vizuri na ukiangalia tuna damu changa, watoto wako vizuri. Kwa hiyo na imani tutafanya vizuri zaidi ya tulivyofanya leo. Sijaona timu yenye upinzani mkubwa kwa kweli zaidi ya JKT Mbweni dada zao. Kwa hiyo timu nyingine zijipange. Timu za Tanga zinajitahidi, ni nzuri, lakini bado waongeze kufanya mazoezi, ila wanakuja kuja.
Naitwa Anna Masaga, mimi ni kapteni wa timu ya JKT Mgulani.
Captain, tumeona mmeweza kupata ushindi mnono zaidi. Ipi siri ya mafanikio yenu?
Siri ya mafanikio ni mazoezi na kuwasikiliza makocha.
Cheza nao, yani uwanjani mmeona udhaifu wao upi mpaka mtumie nyinyi kuweza kushinda mechi hii?
Udhaifu wao kwanza ni watu wazima. Kidogo timu yetu imebarikiwa vijana wengi. Alafu wana spidi, kwao wanatumia tu uzoefu. Kwa hiyo na sisi tukatumia advantage hiyo kwa ajili ya kupata ushindi. Mashindano kwa ujumla ni mazuri sana, yana changamoto nyingi, timu zimejiandaa vizuri. Kwa hiyo inatakiwa kila timu iplay part yake.
Mimi naitwa Adela Christopher Mwaka, ni captain wa timu ya Polisi Tanga. Mchezo wa leo naweza nikasema game ilikuwa ni easy tu. Kama kufungwa, mtu angefungwa kwa haki yake yeye mwenyewe au kwa kupoteza center pass yeye mwenyewe. Lakini mchezo ulilemewa sana na marefa. Marefa walikuwa wanaangalia timu moja kwa sababu ile timu ni timu ambayo inamilikiwa na jeshi JKT. Alafu ukizingatia kocha ambaye yuko pale kwenye ile timu ni refa pia, na msaidizi wake ni refa pia. Kwa hiyo maamuzi yaliyokuwa yanatoka yalikuwa yanatoka kupitia kwenye benchi la timu ile pinzani, kwamba wakisema hiyo ni stepping, refa ndo anapiga nini stepping kwa hii timu yetu ya Polisi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa kweli naweza nikasema mchezo kama kufungwa, mtu angefungwa yani kwa nanili yake yeye mwenyewe, labda kwa uzembe wake mwenyewe, lakini marefa nao wamechangia.